Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwanahamisi Shabani.
Ndiyo Bwana Hamisi.
Nilikuwa nasumbuliwa na kutokuona periodi zangu tangia mwaka 2019.
Ulikuwa huoni?
Ndiyo.
Aha.
Mama yangu alinipeleka kwa waganga lakini ikashindikana.
Ndiyo.
Jumapili nikasikia kuna kongamano la kukanyaga mafuta.
Aha.
Mama akanambia nenda, nikaambia sawa. Nikaja nikakanyaga mafuta.
Aha.
Nilivyomaliza tu kukanyaga mafuta nikaanza kusikia naumwa tumbo.
Aha.
Nikaenda mpaka nyumbani, nikaambia mama naumwa tumbo. Mama akanambia kunywa mafuta. Nikaambia haya. Nikanywa mafuta nikalala.
Ah.
Saa 8 ilipofika nikaanza kusikiliza operesheni Komboa Familia.
Ndiyo.
Nikachukua mafuta nikanywa tena nikapaka na tumboni. Baada ya hapo asubuhi nimeamka maumivu yakawa makali sana. Kila nikijitahidi nashindwa. Nikamwambia mama maumivu yamekuwa makali sana. Mama akaniambia jitahidi, nikamwambia sawa. Nikaendelea hivyo hivyo bado, hivyo hivyo bado.
Ah.
Baadaye mida saa 5 nikamwambia mama najisikia kama nataka kupushi.
Kupush kitu.
Ndiyo.
Aha.
Mama akaniambia hivi, kama wajisikia kupushi chukua mafuta paka sehemu zako za siri. Nikachukua mafuta nikapaka. Ile hali ikawa inazidi. Mama akaniambia chukua kisado. Nikachukua kisado, nikapushi nyoya la kuku.
Nyoya la kuku na nini?
Ndiyo. Na ilizi, ila ilikuwa imefungwa nyama.
Imefungwa nyama.
Nyama. Ndiyo. Baada ya hapo maumivu yakawa yamekata, na pia nilikuwa tangia ambapo sioni periodi zangu tangia 2019.
Kwa miaka mingapi? Ulikuwa huoni?
Ndiyo.
Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi nimeona periodi yangu, nimepata kazi na kesho nasafiri.
Njoo hapa binti. Nataka muone mambo yalivyo.
I want you to see how things are.
Usilie sasa. Unaitwa nani?
Mwanahamisi.
Mwanahamisi. Umeteseka kwa muda gani?
Tangia 2019 wanaume wanakuja wanitolea barua wanaondoka.
Wanakimbia.
Ndiyo, sipati.
Kazi na tumbo lilikuwa nauma. Uone siku zako.
Ndiyo.
Baada ya upako umetoa nyoya na ilizi.
Ndiyo.
Umetoa lini?
Jumatatu asubuhi.
Na kazi umepata lini?
Jumatatu jioni.
Haleluya! Waliokufunika wanafunikwa wao.
Those that have covered you will be.
Waliokufunika wanafunikwa wao.
Those that have covered you will be.
Arise!
Inuka.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Umetoa asubuhi, jioni kazi.
Ndiyo.
Siku zako umeanza kuona lini?
Saa hiyo hiyo.
Ilipotoka.
Ndiyo.
Mama yuko wapi sasa?
Mama hayupo ila nimekuja na mama mkubwa.
Anajua hilo.
Ndiyo.
Yuko wapi? Mwambie mama mkubwa njoo.
Yupo kule. Mama mkubwa njoo.
Huyu ni mama yako mkubwa. Mama mkubwa kivipi?
Mamangu mkubwa.
Kivipi yani?
Rafiki wa mamangu.
Yaani hawajazaliwa pamoja, ni rafiki.
Ndiyo.
Okay. Wewe ni mama yake mkubwa, rafiki wa mama yake.
Mimi ni mamake mkubwa, mamake mkubwa ni rafiki wa mama yake, tunakaa nyumba karibu karibu.
Okay. Wakati anapata hiyo shida unajua.
Na nilikuwepo.
Na ulikuwepo hata wakati tumbo linauma. Wakati anatoa hivyo vitu ukaona vimetoka.
Nilikuwepo. Nikaviona.
Na baada ya hapo akaanza kuona siku zake. Jioni amepata kazi. Ndio ujue maisha wanaoishi watu mengi sio yao. Wengi wametengenezewa maisha.
Many their lives are cursed.
Leo ninabomoa walichokutengenezea kisicho sahihi.
Today I break everything that is made that is not right.
Ninakuondoa kwenye level hiyo na kuingiza level ya maisha yako.
I remove you from that level and I bring you into the level of your life. The world.
Pokea baraka binti, ukastawi na kufanikiwa. Utukufu kwa Mungu aliyekuponya. Nenda ukafanikiwe. Unasafiri lini?
Kesho.
Umefurahi? Unaenda wapi?
Nimefurahi sana. Zanzibar.
Zanzibar. Unavuka bahari. Nenda ukafanikiwe. Mama, naona unataka nini?
Nataka nifunguliwe kiuchumi.
Weka mikono hivi.